Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Siku ya hii leo wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikwenda katika nyumba ya Freeman Mbowe na kumwomba agombee katika nafasi ya mwenyekiti kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwenyekiti huyu ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa chama cha Chadema amesema kwamba ataangalia mambo yanavyoenda na pia ataweza kugombea ama asigombee, lakini majibu atakuja kuwapa wanachama hao ambao wanamhitaji agombee kupitia chama hiki hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo atachuana na Tundu Antipas Lissu. Mbowe majibu yake ambayo ameajibu mimi na yanukuu kama yalivyo. Mbowe: nitaangalia mwenendo wa kampeni, nikiona chama changu kinazamishwa naingia mzigoni. Na nukuu, kama mwenyekiti mwandamizi wa chama hiki nitaangalia mwenendo wa kampeni kati ya leo mpaka Jumamosi. Nikiona chama changu kinaendelea kwenda kuzamishwa, kamanda naingia mzigoni. Kwa hivyo nafuatilia kwa ukaribu sana kila kitu kinachoendelea, mimi si mjinga. Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapa ni kama akaamua kumjibu Tundu Lissu kwamba anaona kabisa anaelekea kukizamisha chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa anaangalia Lissu ataendelea kukizamisha hiki chama, na kama ataendelea kukizamisha basi ataingia mzigoni kwenye chama chake kamanda, ili aendeleze chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwenyekiti huyu mwandamizi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa kuna namna wanatupiana maneno ama wanatupiana vijembe, kwa sababu Lissu alisema kwamba mwenyekiti kila mwaka anasema kwamba analazimishwa yeye agombee. Kwa hivyo Mbowe ndio kazungumza hivyo, anaangalia kampeni zinavyoenda. Ikifika Jumamosi akiona bado jamaa anazamisha tu chama chake mzigoni, kamanda anaingia yeye mwenyewe kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Maoni yako ni yapi mtazamaji Bongo Super Media kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe? Andika hapo katika sehemu ya comment.